Na mtazamaji, kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichungwah ni moja ya wabunge hapa nchini Kenya ambao wamekuwa wakitetea zile ajenda za William Samoei Ruto na kuendelea kuwashinikiza wananchi kutoka sehemu tofauti hapa nchini Kenya wahakikisha kwamba wanakubaliana na yale mambo ambayo yanapendekezwa kufanywa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hizi ajenda za William Samoei Ruto inakuwa ni vigumu kwa Kimani Ichungwah kuwaambia watu wa Mlima Kenya, na badala yake sasa hivi Kimani Ichungwah ameanza kuhamia kule upande wa Rift Valley, ndio anaonekana mara kwa mara anaenda kuzuru yale maeneo huku akiwaomba wananchi waendelee kukubali kama mambo ya hii chanjo ya ng'ombe na pia waendelee kujisajili kwa hii New Social Health Insurance Fund ambayo ndio inapendekezwa sasa hivi na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini siku ya leo Kimani Ichungwah akizungumza kule Baringo ambako alikuwa ameandamana na Rais William Samoei Ruto, kuna jambo fulani ambalo alilizungumzia kuhusiana na SHA, na alikuwa anaizungumzia huku akimkashfu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtazamaji, nimekuwa nikikuelezea kwamba hakuna siku ambayo huyu Kimani Ichungwah atazungumza bila kumkashfu Rigathi Gachagua, na siku ya leo amezungumzia vile ambavyo Rigathi Gachagua aliugua wakati bado alikuwa anaendelea kusikiza ile impeachment motion dhidi yake pale kwenye bunge la kitaifa, na Kimani Ichungwah akasema kwamba baada ya Rigathi Gachagua kupelekwa hospitalini ni hii SHA ndio iliweza kumsimamia yale matibabu ambayo aliweza kuyapata, kumaanisha ya kwamba hii Social Health Insurance Fund huenda ikafanya kazi kuliko ile NHIF ambayo ilikuwa hapo awali. Na mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe tu fursa usikie vile ambavyo Kimani Ichungwah amezungumza siku ya leo, huku akiwaomba wananchi waendelee kujisajili na SHA na pia watayarishe ile mifugo yao iweze kupata chanjo. Hebu tazama mtazamaji, lakini kwanza na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hayo hayasaidii mwananchi. Hao ndio watu wanafaa wapewe chanjo. Na hata wakati COVID ilikuja, Mheshimiwa Rais, unajua chanjo hata ya COVID hakuna mtu alishurutishwa. Wewe ukijua ni maisha yako unakimbia unachanjwa. Kweli si kweli? Hata hii ya mifugo ukijua vile PS ametuelezea, ndio itakupea bei inayofaa kwa mifugo yako. Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha, viongozi ambao wanapotosha wananchi. Vile vile Mheshimiwa Aaron Cheruiyot amewasihi, tafadhali tujisajili kwa mpango wa Taifa Care ama SHA. Hapo juzi iko mwingine aliulizwa kwa runinga, akaulizwa kama anaelewa hii Social Health Insurance Fund, akasema yeye sio waziri wa afya, haelewi. Akaenda bunge akaulizwa maswali mawili hapo Senate. Na unajua maswali ya Senate hata si ngumu, sababu ni wachache. Kuulizwa maswali mbili akazilai, akaanguka, akakimbia hospitali. Na sababu alikuwa ametolewa kwa kazi ya serikali, ile mpango ilimlipia bili ya hospitali pale Karen Hospital inaitwa Social Health Insurance Fund. Sasa ukipoteza wananchi, ujue hata wewe hiyo mpango unapoteza wananchi na kuweza kuja ikakusaidia siku ingine. Mheshimiwa Rais, as you have several told us, the challenge in our country is not even the negativity that you hear. The greatest challenge in our country is leadership that is clueless, leadership that is visionless, and leadership that does not care about the people. And all the people, Your Excellency, you hear opposing, whether it is a social health insurance fund, whether it is a vaccination of our livestock, are leaders who are rudderless, clueless, and who have no vision for this country. All they seek to do is to politicize each and every government program, Your Excellency. Your Excellency, tukija tumepita pale Bahati, Nakuru County. Na ukienda county zetu zote, mpangilio wa affordable housing wenye ulituanzishia Mwaka mmoja uliopita, mwaka mmoja na nusu hivi, you can now witness vile manyumba zinamea kama miti zikiendelea kupanda juu, zikiwapea vijana ajira. Hata hii mifugo tunaongelea leo, Mheshimiwa Rais, this is the future of our country and especially for our pastoral communities in Kenya. This livestock business, Your Excellency, I can confirm nikitoka pande ya Dagoretti huko kwetu, hakuna biashara iliyo na pesa kuliko biashara ya nyama. Pia biashara ya ngozi, value addition ya ngozi, Your Excellency. Nimetembea juzi nchi ya Italy, nikaona ngozi iko na pesa mingi hata kuliko nyama yenyewe. And it is out of producing good quality livestock that are vaccinated, that are free from diseases and pests, Your Excellency, that we'll be able to add value to our livestock production, as our peers have said. Equally on SHA, when a people are healthy, Your Excellency, the people become productive. Niwasihi wote tujisajili kwa SHA, and I tell you that the greatest gift you can give to your family this Christmas is registration to the Social Health Insurance Fund or Taifa Care, so that you secure your family. Kwa hayo mengi, Rais, nataka kwa heshima nimwalike gavana wetu wa Baringo, Mheshimiwa Cheboi, aseme machache, kisha mwalike waziri wetu wa kilimo.
Na mtazamaji, mambo kama haya ambayo Kimani Ichungwah ameyazungumza siku ya leo akiwa kule Baringo ni mambo ambayo hawezi kupata nafasi na kuyazungumza akiwa pale Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya hawawezi wakamsikiza. Akijaribu tu kuwaongelesha huwa wanamfukuza, wanamheko na wanamkejeli, hawataki kusikia jambo lolote kutoka kwake, kwa sababu yeye amegeuka kuwa msaliti. Yeye anakubaliana tu na kila kitu ambacho kinafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Na yeye kama kiongozi wa walio wengi bungeni, kila mswada ambao unapelekwa pale kwenye bunge la kitaifa huwa anauharakisha sana ili uweze kupitishwa. Unaona mtazamaji wangu, yeye hata miswada mingine aangalie aweze kuipinga, yeye huwa tu anakubaliana nayo na anawahimiza wale wabunge wengine waweze kuikubali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Kimani Ichungwah ni kiongozi ambaye sasa hivi hana nafasi ya kuzungumza na wananchi wake kutoka kule Mlima Kenya. Anaenda tu anapata nafasi mahali kwingine, kama vile unaona Baringo siku ya leo. Jumapili pia alikuwa huko huko Bonde la Ufa, ndio aliweza kupokelewa vizuri, lakini watu wake wa nyumbani hawamtaki, wamemkataa. Akijaribu kukaribia mahali ambapo walipo, hao watu wanaondoka na wanamwacha akiwa peke yake. Na viongozi kama Kimani Ichungwah, mtazamaji wangu, hata wafanye vipi, wajue ya kwamba mwaka wa 2027 watarudi tena pale ground ili waanze kuwabembeleza wananchi waweze kuwapigia kura ili wapate zile nafasi za kisiasa ambazo wanazishikilia sasa hivi. Lakini itakuwa ni vigumu mtazamaji wangu, wananchi tayari wameshafanya maamuzi na wako tayari kubandua viongozi kama Ichungwah, viongozi ambao ni wasaliti, viongozi ambao hawataki kuwatetea wananchi na kupinga yale mambo maovu ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa ninarejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.